Odessa Electrical Installation. Together we can.
Yes, together we can. Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufanya connection ya air condition. Kifupi chake ni AC. AC mmezoea katika umeme ndio ule, kuna ule umeme wa aina mbili, kuna AC na DC. Lakini leo hii tunaenda kujifunza jinsi ya kufanya connection ya AC, yani maana yake air condition. Nadhani mtakuwa mshaifahamu air condition ni kitu gani. Mimi naitwa Odessa, ni mwalimu wako ambaye nakupa kitu ambacho ninacho na share na wewe ili uweze kujua vile vitu ambavyo viko in deep vya umeme. So okay, kama bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, ni cheki katika namba zangu hizo hapo chini, na kama bado haujanifollow Instagram, Odessa Electrical Installation ni follow, na pia nauza zile tutorial kwa gharama nafuu, ni cheki kwa namba hiyo. Okay, air condition ni mfano wa kitu ambacho unajua katika kipindi cha joto watu wanatumia feni, wengine wanatumia air condition. Air condition ni rahisi tu kufanya connection, sio kujifunza, kwa sababu kuna aina mbili za fundi. Fundi anayefiksi, anayepachika ile mashine ya AC hawezi kupiga wiring, sawa? Na fundi ambaye yeye kazi yake ni kupiga wiring hawezi kufunga ile mashine ya AC, labda pia afanye kazi ya ziada, ajifunze pia kufunga AC, yani kuipachika, kuweka gesi, unajua. Lakini mimi nafundisha jinsi ya kuifanyia connection ya AC, kuweka power, unaipaje power na wire inatoka wapi na mpaka inafika wapi. Tumeelewana? Okay, nikwambie tu katika AC kuna vitu hivi hapa, kuna indoor na outdoor. Kuna vitu viwili, indoor na outdoor. Hii indoor ni ile mashine ambayo inafungwa ndani inayotoa hewa, ile inaitwa indoor, ile inayotoa hewa. Outdoor ni ile mashine la nje ile, hiyo hapo, umeiona hiyo kwenye picha hapo, hiyo ndio inaitwa outdoor. Hiyo ikishawaka ndio inapeleka hewa ndani, sawa? Kwa hiyo hivyo jinsi ya kupeleka power, kwanza kitu kimoja ambacho watu wengi huwa wanakosea ni kwamba unapofanya wiring ya AC hakikisha waya unatoa katika distribution board ambayo utafunga katika ampia 20 au 30, it's not bad. Utafunga hapo, waya unatakiwa itoke moja kwa moja mpaka katika kwenye DP switch, sawa? Haijalishi ni umbali kiasi gani, hautakiwi kuchukua nyekundu sehemu yoyote kutepu umeme sehemu nyingine alafu uweke katika DP. Kazi ya AC na ufungaji wa DP switch inatakiwa itoke moja kwa moja katika distribution board waya tatu, namaanisha S, live na neutral. Zikitoka katika bodi zinatakiwa ziende moja kwa moja katika DP switch. Kuna siku nilienda kurekebisha shoti nikakutana fundi mmoja, yeye ameenda kuunga katika supply ya taa juu katika junction box, kaunga live, kaunga na neutral, akapeleka katika DP switch. Alafu mbaya zaidi, akachukua AC almost zilikuwa kama sita, zote amefanya hivyo hivyo. Ile ni kazi mbaya sana jamani, hautakiwi kufanya kazi hivyo. So kuanzia leo unapofanya kazi ya AC water heater, hakikisha unatoa kuanzia kwenye bodi moja kwa moja mpaka katika DP switch. Ikitoka katika DP switch unatakiwa utoe waya tatu ziende kwenye sehemu ambapo itafungwa indoor. Sawa? Indoor ni ile mashine ambayo ipo ndani, ile mashine ile inayofungwa ndani ndio inaitwa indoor, na outdoor ni ile mashine inayokuwa inafungwa nje, nadhani wote mnaifahamu. Kwa hiyo toa waya zako tatu katika DP switch mpaka katika indoor. Kwa hiyo katika DP switch kutakuwa na waya sita. Katika hizo waya sita nishawaelekezeni jinsi ya kufunga DP switch. Kama wewe ni mgeni au hujapata darasa la jinsi ya kufunga DP switch, we tafuta video zangu hapo, au zile tutorial hizi, tutorial kwenye namba yangu hiyo hapo. Kwa hiyo nitaweza kukupa. Kwa hiyo unapofunga DP zako, kwa hiyo moto utaenda katika indoor. Kwa hiyo kwa nini tunaenda kupeleka katika indoor? Kwa nini tusipeleke nje katika ile mashine? Ushawahi kujiuliza hicho kitu? Okay. Katika outdoor, katika indoor, outdoor kuna waya inatoka inaenda nje katika mashine. Lakini hiyo waya hauweki wewe my friend. Hiyo anaweka atakuja katika kufix hiyo AC, sawa. Kwa hiyo kazi yako wewe fundi umeme ni kutoa waya kwenye board kupeleka katika DP switch. Ikitoka katika DP switch unaipeleka katika indoor. Umeona? Kwa hiyo hata connection hufanyi katika indoor. Waya wake ambayo umetoka hapo ambayo imeenda katika outdoor, yeye mwenyewe anajua kuunga live, neutral, AC. Kwa hiyo atapiga tape wenyewe. Kazi yako wewe ni kupeleka waya katika indoor na kutoa waya katika DP switch mpaka katika distribution board. Na hakikisha air condition MCB yake ni ampia 20. Yaani hata ukiweka 30 sio mbaya, lakini maximum ni 20 na usiweke chini ya 20. Athari ya kuweka ampia ndogo katika AC. Kwa mfano wewe una kilo 49, umeona? Ukabebeshwa mzigo wa kilo 700. What is happen? Utabeba? Unaweza ukajikaza, umeona? Lakini utashindwa. Huo ndo mfano wa kufunga MCB ndogo katika kitu kikubwa katika umeme. Kwa hiyo unashauriwa kufunga katika ampia 20 na kuendelea, lakini pia usizidishe. Bora izidi kuliko kupungua. Tumeelewana sijui? Okay. Katika darasa la leo pia mtapata faida ya kujua water heater inafungwa vipi. Pia water heater haufungi wewe. Water heater atafunga fundi plumbing. Wale plumbing watakuja kufix water heater, kuifix vizuri. Katika water heater kuna plug, kuna waya ambayo imetoka ambayo itakuwa kuchukua umeme, maana yake itakuwa input yao inachukua umeme inaenda kuwasha hiyo mashine ya water heater. Lakini hiyo waya huwezi kuchomeka katika socket. Ushachomeka kwenye socket, maana yake haitazima ile, itakuwa inawaka muda wote. Lakini pia huwezi kuzima katika socket. Mara nyingi sana water heater zinafungwa juu, yani juu kabisa. Kwa hiyo huwezi kuweka socket juu kule alafu ukachukua ile waya ukachomeka pale alafu ukawasha, maana yake huwezi kuchukua ngazi kila siku alafu upande uwashe uzime. That's why tunatumia hiyo DP switch katika water heater na water pump na air conditions na kitu kingine. Hebu nikumbusheni basi. Tupia comment hapo kama nimesahau. Okay. Vitu hivyo hapo ni vitu vya msingi sana tunavyokutana navyo katika domestic wiring. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unatakiwa ukumbuke, waya wa water heater na waya wa AC haitaki kuungwa sehemu yoyote my friend. Pia ukifanya kazi hiyo wakati ushaona video hii, wewe utakuwa ni bogus. Ni bora umwambie bosi hiyo kazi sifanyi, hata kama una njaa kiasi gani, mwambie hiyo kazi sifanyi. Kama una pesa ya kununua kitu, basi mtafute mtu mwingine afanye hiyo kazi, lakini mimi hiyo nafanya hiyo kazi iliyokamilika. Umeona, sitaki kufanya kazi ambayo wewe nifanye kazi hiyo mbovu. Kwa hiyo distribution board, distribution to DP, DP to indoor. Umeona? Kwa hiyo kama unatupeleka water heater, water heater haina outdoor. Umeona? Kwa hiyo water heater huwaga wanafunga mafundi, ile wanafunga water heater mara chache sana inafungwa nje. Umeona? So nadhani mtakuwa mmeshaelewa jinsi ya kufunga hiyo AC. Na pia kuna kitu kimoja kinaitwa AVS. Ni rahisi sana kufunga. AVS ni automatic voltage switch. Nitakuja kuwaleteeni darasa kufunga hiyo. Huwa inafungwa katika air condition mara nyingi, lakini pia nitawaleteeni darasa hilo, lakini pia sio muhimu sana katika AC. Unapofunga AC hiyo AVS, Faida ipo lakini athara hii ni chache. Umeona? Kwa hiyo mimi ni cha msingi naweza kukutana nacho unapoenda kufanya kazi ni kitu ambacho nikufundisha hichi hii leo. Wire inatoka kwenye board inakuja katika DP switch, DP switch mpaka kwenye A door. Kwenye outdoor hauweki wewe, anaweka fundi wa AC mwenyewe kwenye outdoor. Sijui tumeelewana sijui. Okay, mimi nikwambie tu kama bado hauja subscribe channel hii ya Odessa Electrical Installation, subscribe ili uweze kupata vitu vizuri sana. Ila hivi ninavyovitoa ni vidokezo tu full, ili uweze kuelewa understanding ambazo ni package video zinazoeleza vile vitu vinavyohusiana na umeme. Ni full tutorial huwa naziuza. Nafurahi sana watu wananicheki, wanahitaji kila aina tutorial ambayo wao wanahitaji wajue zaidi, kwa kuwa sub hizi ambazo nazitoa YouTube ni in short my friend. Kwa hiyo zile in deep ambazo ziko full tutorial huwa naziuza kwa gharama nafuu sana. Na appreciate sana watu ambao wananitafuta wakiwa wanahitaji tutorial hizo za umeme.
Yes, niishie hapo kwa siku hii ya leo. Kumbuka hii ni Odessa Electrical Installation. Usisahau kusubscribe, kulike and comment kwa chini. Tunasema yes, together we can. Odessa Electrical Installation. Together we can.